Ya Nashon TV, majukumu yetu sisi hapa kama Nashon TV ni kukuletea habari za kimichezo, na hasa sasa hivi katika hizi tetesi za usajili mbalimbali ambazo timu zetu kubwa zinahusishwa kukamilisha usajili mbalimbali na kutambulisha wachezaji baadhi katika vikosi vyao, ambapo tunajua Yanga jana ametoka kumuongezea mkataba Bakari Nondo Mwamnyeto, na Simba ametoka kukamilisha usajili kama nne mpaka sasa hivi, Lameck Lawi, Joshua Mutale, Steven Mukwala na huyu Charles Jean Ahoua kutoka pale Ivory Coast ambaye alikuwa ni MVP. Sasa Simba tena wanahusishwa na kiungo mkabaji wa hapa Tanzania aliyekuwa akitumikia klabu ya Singida Fountain Gate, Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Simba wanahusishwa na huyu mwamba ili aje pale na ashirikiane na kina hawa Chazi, kina Joshua Mutale katika kuimarisha safu ya ushambuliaji, ambapo huyu Yusuf Kagoma ni yeye ni kiungo mkabaji namba 6 pure. Kwa hiyo akiwepo pale hivi atamsaidia Ahoua, atasaidia kina Ngoma, atawasaidia kina Joshua Mutale katika kulinda na kuwapa mipira ambayo ni elekezi katika kuiweka Simba katika kilele ambacho kinatakiwa kuwepo. Kwa sababu tunajua Simba hapa katika wamekuwa na mfululizo wa usajili ambao umekuwa kwa kiasi chake unafeli katika kufiti mfumo wa Simba. Kwa hiyo Simba wamejiwekea malengo ya kumchukua Yusuf Kagoma ili katika kuimarisha klabu yao inakuja kuwa na ubora, inakuja kuwa na nguvu na inakuja kuwa na competition katika mashindano mbalimbali, hasa katika kombe la shirikisho na mashindano ya ndani ya kama FA na NBC Premier League, kwa sababu tunajua Simba ametoka kupoteza makombe yote, kasoro ilishia kuambulia ngao ya jamii tu. Kwa hiyo Yusuf Kagoma anakuja kuziba pengo la kwa kiungo mkabaji, kwa sababu walimleta Babaka Isali, lakini hajaonyesha ile impact ambayo Simba wanahitaji. Wana Simba wanahitaji kiungo kama alivyokuwa Flag, alivyokuwa Tadeo Lwanga pale katikati ili aweze kulishika dimba. Kwa hiyo Yusuf Kagoma huyu anakuja kuchukua nafasi na mikoba ya kina Flaga, kina Ayubu Lyanga, Tadeo Lwanga, kumlazi Tadeo Lwanga ili kuweza kuimarisha kwenye safu ya ukabaji. Kwa hiyo Simba wanahusishwa na huyu jamaa ili waweze kuimarisha na kupambania nafasi zao katika kuimarisha eneo hilo linakuwa katika nafasi nzuri na kupambana zaidi. Kwa hiyo mtazamaji wa Nashon TV, tukuombe radhi kukosea kutaja Ayubu Lyanga badala ya Tadeo Lwanga, majina yanafanana fanana haya. Kwa hiyo bana, nikusii tu endelee kusalia nasi hapa. Kama majina yangu mimi Nashon TZ, pale Instagram utanipata kama Nashon_TZ, pale Facebook Nashon TZ na TikTok pia napatikana kwa majina hayo. Kwa hiyo unaweza kunifollow mitandao ya kijamii ili uweze kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Kwa hiyo endelea kusalia nasi, subscribe, like na comment na ushare na wenzako pia ili uweze kupata taarifa kama unavyopata. Nikutakie tu wakati mwema.